Bwana Haji Mboto tuko naye hapa atuambie uwekezaji wa Azam FC. Azamu msimu huu bwana Mboto ameamua. Azamu msimu ujao klabu bingwa. Azamu wana Faisal Salum, ni kama mmewauzia bunduki, mmewauzia silaha. Silaha ile imelipa. Usajili milioni 200 si haba, ile ambayo ilizungumzwa na engineers kwenye mkutano mkuu wa wanachama kwamba Faisal amemove kwa thamani ya milioni 200. Ni kama ule usajili wa Van Persie kwenda Man U, ubingwa wa 20. Unakubaliana na mimi? Usajili umelipa wa Azamu.
Azam, swala la uwekezaji, Azam ameanza kuwekeza sio leo. Azam amewekeza kwenye unga, kwenye chumvi, kwenye sukari. Yaani hili swala la uwekezaji kwa Azam ni jambo ambalo lina historia. Kuna Azam Energy, kuna ice cream ya ubuyu, ukwaju, na sasa hivi wanataka kuleta ice cream yenye ladha ya oili. Kwa wale watu watengeneza pikipiki na nini au magari, mafundi gereji wale wapate wawe wakiwa wanakaa karibu na ice cream ambayo yenye ladha ya oili, wawe wanapata ile flavor ya oili wakikaa karibu namna hiyo. Kwa hiyo swala la uwekezaji wala sishangai, walishawekeza kwa kina Kipre Cheche, Kipre Baru, walishawekeza kwa kina Shua Boy, walishawekeza kwa kina Mudathiri Yahaya, walishawekeza. Yani neno kuwekeza sasa hivi tutawaita tu Azam wawekezaji. Yani tunakoelekea sasa hivi tutawaita Azam wawekezaji kwa sababu wanaweza kuwekeza, yani ni wawekezaji ambao wameweza kuwekeza kwa muda mrefu, wamewekeza kwenye vitu mbalimbali, miundombinu na nini, wamewekeza mpaka kwenye uwanja wao wa Chamazi ule, wamewekeza. Sasa kuniambia kwamba kuwekeza kwenye wachezaji ambao wapo kila siku wanakuja wachezaji wale wale na nini na nini, lakini wakienda kwenye makombe ya kimataifa tunaona. Hatuwaombei mabaya, lakini swala la uwekezaji haliendani na hiyo, na ni uwekezaji wao ni tofauti. Unamwona Engineer Hersi Said, kuna uwekezaji alafu kuna kitu. Ushawahi kuwaona wale wamama wanaoendaga kukopa wale? Wanaendaga kukopa wale, sijui kuna kampuni zile za ukopeshaji. Yaani mama anaenda kukopa, lakini sio anakopa akanunue kabati nyumbani au akanunue kitu fulani aweke nyumbani kizuri au TV kubwa nzuri. Anakopa ili shoga yake ana harusi siku fulani akamtunze kabati, alafu watu wamsifie, alafu yeye anarudi tena kwenye marejesho ya kila Jumatano au Jumanne, kuna yale marejesho. Kwa hiyo ndo sawa sawa na Azam. Azam nawaita kama watu wa vikoba, kama watu wawekezaji ambao wanaweza kuwekeza hivyo. Azam naweza nikawaona kama watu ambao wanaweza wakawanunua wachezaji ambao wale wachezaji wakawaweka ndani, yani ni kwamba huwatumii kwa ajili ya faida yako wewe, unawatumia kwa ajili ya story, kwa sababu wanakujaga watu alafu unasema hey, kaja mtu hapo, kaja mtu hapo, alafu ukienda huko kimataifa unadondoka, kwa sababu hata wao shirikisho walienda msimu uliopita na ukaona kilichotokea. Leo wameenda klabu bingwa. Klabu bingwa kwa haya Hamadi, Azam amekuja kupangwa na Mamelodi, Azam anapangwa na Al Ahly, Azam anapangwa na Esperance de Tunis, Azam anakuja kupangwa na watu kama nani, kama nini, wale Letupu Salama Mazembe. Azam anakuja kupangwa sijui na watu sijui kutoka kaka. Mambo haya kuongea pembeni sijui uwekezaji, uwekezaji. Azam ameanza kuwekeza unga, sukari, chumvi, petroli, wanataka kufungua sheli sasa hivi vituo vya mafuta vile wanataka waanze kuweka kwamba viwe vinaitwa Azam Petrol Station. Azam kwa sababu wanatamani, yani kama tunavyojisikia sisi Yanga Afrika tuwe nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ndo nao Azam pia wanajisikia wao kwamba wamiliki kila kitu, wawe na shule ya msingi inaitwa Azam Primary School, wawe na Azam Secondary School, wawe na Azam Streets, wawe na Azam majengo, wawe na Azam gari, wawe na Azam sijui kitu gani. Wanatamani kumiliki kila kitu, lakini hawawezi kuvitumia hivyo vitu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Azam wao wanawekeza kwa ajili ya kuonesha watu, ila sio kuwekeza kwa maana ya mpira ya mafanikio.
Wanaonyesha watu tu kwamba tunamnunua mchezaji huyu Hersi, Engineer Hersi Said ni mmoja kama 100 brother.
Kwenye kuwekeza kwenye mpira waungi mkono, kwenye kuwekeza kwenye vitu naunga mkono.
Kwenye huku ndo wamefanikiwa, kwa sababu si unaona kama hivi sasa hivi wana hii Azam nini, wanataka kuleta Azam Ice Cream Oil. Kuna Azam yenye testi ya maziwa, kuna Azam yenye testi ya chocolate, kuna Azam testi ya ubuyu.
Kuna Azam sijui test ya nini. Wanataka kurudi pia kwa mafundi gereji wa pikipiki na magari wawawekee Azam Oil. Yaani kwamba kuwe na oili ambayo itakayokuwa inatumika kama ice cream, kwamba akiwa analamba namna hii anaisikia elect. Kwa hiyo mafundi wa pikipiki wakikaa tu na ice cream hizo, soon wataanzisha hiyo Azam Oil muda sio mrefu. Kwa hiyo siogopi kuhusu swala la wachezaji, wanaweza wakatuletea wachezaji na wanaenda klabu bingwa huko. Klabu bingwa tumeshaiweza sisi, tumeshaizoea. Engineer Hersi Said yuko yeye kama yeye na hajaweka bla bla. Engineer Hersi Said, Azam ile pale, CEO yule yule wa miaka yote. Azam, unajua kuna muda napo lazima ulete damu changa kuleta upinzani kidogo eh. Azam wamebaki vile vile. Na light, mimi ningetakiwa kutoa ushauri kwa Azam FC. Azam ingeweza kutengeneza fan base kubwa sana. Wangetengeneza kwenye njia gani? Nina mbinu moja ambayo ninaifikiria kichwani mwangu ambayo wangeweza kupata watu wengi. Azam kama Azam haitakiwi eti wachezaji wa Azam walipwe mshahara kutokana na ice cream, walipwe mshahara kutokana na ubuyu, walipwe mshahara kutokana na mafuta ya kula, walipwe mshahara sijui kutokana na kitu gani. Hapana, Azam wanatakiwa timu yenyewe ilipe mshahara, na ikiwezekana yenyewe timu ikalipe baadhi ya mishahara kwa watu wengine wa pembeni na ile timu yao. Lakini pesa inayoenda kwenye Azam team sio pesa ambayo inatokana na timu yenyewe, ambayo hiyo mipango ipo njia ya kufanya hivi, ufanye nini ili ufanye hivi. Mimi nampenda sana brother yangu Popat. CEO na Abdul Karim, nampenda sana yule bwana lakini anatakiwa na yeye alete sasa watu wakae nao, wasitoke kwenye familia ya Bakhresa.
Karim
Watoke pembeni, aende akachukue mtu ambaye anajua kabisa huyu anajua mpira, huyu anajua mpira, huyu anajua kuwekeza hiki na hiki na hiki na hiki. Tulete huyu hapa akae hapa, tulete huyu hapa akae hapa. Yeye kama yeye CEO awe na watu ambao wanamsaidia shughuli. Nina uhakika Azam inaweza ikaja ikawa kubwa, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi Azam haiwezi kuwa kubwa kwa sababu bado Azam mshahara wake unalipwa na Azam pipi. Azam Kireja sijui Azam sijui nini Azam, yani kuna Azam vingi. Hivyo ndo vinalipa mishahara ya wachezaji. Bado Azam haitakiwi kusema kwamba tunawekeza kwenye wachezaji. Unawekeza kwenye wachezaji, pesa inatoka wapi? Hivi ni vitu ambavyo Azam kama Azam wanatakiwa pia nao wavitazame, waone wanafanya nini ili kuweza kuchanganua. Lakini kwenye swala la football bado mimi naweza nikasema bado sana, yani bado mno. Msimu huu anaingia, na kama umesikia clip ya Hashim Igwe juzi alisema kwamba wanasema wewe utapotea, Azam itatoka sijui raundi ya ngapi, akasema tutoke raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kisha sikia mtu anakuambia tutoke raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, huyo tayari anajihami ili kesho na kesho kutwa akitoka aseme afadhali tumeingia klabu bingwa. Lakini sio malengo kuingia klabu bingwa, malengo aanze kuyaweka sasa. Azam tunataka iende makundi. Engineer Hersi Said ameingia klabu bingwa akasema nataka Yanga iende makundi. Yanga ikafika makundi. Bahati nzuri au mbaya, Yanga ikafika robo finali ambako sio matarajio ya Engineer Hersi. Msimu unaofuata Engineer Hersi, nina uhakika kauli mbiu yake itakuwa tunataka tuingie nusu finali.
wanaenda mpaka fainali.
Anaweza akaenda hata nusu finali, anaweza akaenda hivi. Tunataka watu ambao wanasimama wakiongea wanajiamini, sio kusema tutoke, tusitoke, sio nini. Sawa sawa na bana, huyu ukimkola sasa mimi akinipiga sinaenda polisi. Kwa hiyo mi bado naweza nikathubutu kusema kwamba Azam kama Azam wamewekeza, lakini swala la uwekezaji ni uwekezaji ambao wameshaufanya miaka mingi.
Feitoto amelipa.
Kulipa kwenye lipi?
Kalipa kwa maana ya gharama aliyosajiliwa, amedeliver uwanjani.
Kafanya kitu gani? Kwa sababu mimi sikuwa naangalia mechi zao. Mimi naangalia
Top scorer, amekuwa top scorer wa timu, ana goli 19. Msimu uliopita Mayele alimaliza kwa magoli 17. Ila yeye amepiga mpaka magoli 19 kwa msimu mmoja. Ni kiungo mshambuliaji Feisal Salum Feitoto.
nafikiri ni atapongezwa huko kwenye timu yake. Mimi nampongeza Azizi Stephane Aziz Ki kwa kufikisha magoli 21 yenye faida. Akabeba na kiatu. Sawa bwana eh? Azizi Stephane Aziz Ki kabeba na kiatu kabisa. Lakini kilichobaki kwa hao wenzetu wengine sasa hivi ni ile nyimbo tu ya hicho kiatu, oh hicho kiatu, oh hicho kiatu.
Wengine
Wenzetu wengine. Kwa hiyo itabaki tu kwamba kwenye timu yetu wamekuwa top scorer. Malengo hayakuwa top scorer, malengo yalikuwa top scorer wa ligi nzima.
Ukienda ukafanya hivi sisi ndo tutakusifia, lakini tusisifie sifie ujinga tu kwa sababu sijui eti fulani mzawa fulani nini. Tuachane na hizo habari za uzawa uzawa hizo. Ondokeni hapo.
Bwana Mboto, shukrani sana. Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Next time tutakutana bwana.
Bana, mimi nashukuru sana.
Hicho kiatu.